Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bwana, mambo vipi mtazamaji? Leo nimepata nafasi ya kuja kumtembelea ndugu yangu Konki Master. Nataka kuzungumza naye kidogo, na yeye ameniambia anataka kuzungumza kidogo kuhusiana na hili jambo la mchungaji Gwajima aliloliongea siku ya juzi kwenye press yake. Sasa nimekuja hapa ili niweze kumsikiliza Konki ana kipi cha kuzungumza. Konki, habari yako?
Salamu alaikum.
Alaikum salam, vipi hali?
Naendelea vizuri kama unavyoniona na shine. Karibu sana Mambas 24. This is Bahari Beach.
Sawa. Kwa nini unataka kuzungumza kitu kuhusiana na ile press ya mchungaji Gwajima? Kwa nini unataka kuzungumza kitu? Nataka kujua sababu kwanza.
Gwajima kwanza na mheshimu kama ni mchungaji. Mimi watu wa dini waga na waheshimu sana kwa sababu ni watu wa kiroho, unaelewa vizuri. Alafu is powerful kwa sababu ana nguvu hiyo, alafu bado ni mheshimiwa mbunge shana wa jimbo la Kawe. Kwa hiyo hii interview yake kuna watu wamesifia na kuna watu wengi sana wamekeleka. Unapokuja kusema swala la utekaji, nilishawahi kuzungumza interview zamani. Mimi naweza nikawa nachukua mke wa mtu alafu akatuma watu kuja kuniteka, alafu naanza kuisingizia serikali. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo yeye kama kiongozi wa dini alitakiwa ahubiri na kukemea utekaji, sio kwa kuishambulia serikali. Utekaji, watu waache utekaji. Ni kweli watu wanatekana, mimi ni shahidi. Ngoja tu nikwambie kitu kimoja Mbengo. Kuna kipindi nyinyi mlikuwa mnakuja hapa, si ndio? Unapokuja tu hapa Bahari Beach, ukikunja kona ya Silver kuja hapa nyumbani kwangu, si ulikuwa unaona lile pori lina msitu mkubwa? Unakumbuka lile pori? Siku moja nyinyi mkaja mkaniuliza hivi, mbona miti yote imefyekwa? Niliwaambia nini? Kuna mwanamke alikutwa kwenye hilo pori kakatwa kata, hana miguu, na huyo wala sio kiongozi wala sio mwanasiasa wala nini. Maana yake ni ugomvi wao wa nini? Wa mapenzi. Ikafyekwa ile, kwa sababu unaona huu msitu wote mimi napokaa ni eneo la serikali. Kwa maana ni eneo la serikali kivipi? Hii hoteli ya Silver Sands Hotel ni hoteli ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, ndio maana unaona hata bango Silver Sands Hotel, University of nini. Kwa hiyo hili eneo lote mapoli mpaka kule juu ni eneo la nini? La serikali. Kwa hiyo alipokutwa yule mwanamke kakatwa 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 katwa, yule mwanamke sio mwanasiasa, yule mwanamke sio nini, ni mambo ya wivu wa nini, wa mapenzi. Ndio serikali ikaamua kufyeka msitu wote ule kukaa wazi, na ndio nyinyi mkaja hapa nisome, mbona hapa kuna hapa, nikawaambia historia mwana. Kwa hiyo mambo ya utekaji Mbengo sasa hivi unaweza sasa hivi unakutana lishangazi, kumbe hilo lishangazi na mume wake likakupenda we kijana, ukawa unalipiga miti. Sasa yule mwanaume wake atakubali, ndo anatuma watu kukuua we Mbengo. So umeelewa point? Watu wana wivu, wanadhulumiana, wanauana wao kwa wao, wanatekana wao kwa wao, alafu inakuja kusingiziwa serikali. Tuweni wa kweli. Gwajima, wewe ni kiongozi mkubwa, uko bungeni, ni mbunge wa jimbo la Kawe, wewe ni mchungaji wa dini, usidanganye watu. Shauri tu jeshi la polisi in good language kwamba wanaoteka watu wafanye nini ili watu wasiendelee kutekana, kwa sababu sasa hivi unakuta tu, mimi kwa mfano bifu zangu za kwenye mziki, si ndio? Sina mabifu kwenye mziki, nilishataja mashoga. Kwa hiyo mashoga akija kuniteka sasa hivi isingiziwe serikali. Mbengo, uongo kweli?
Mimi nimewataja mashoga mara ngapi? Nyimbo zangu hazipigwi kwenye maredio. Nina mabifu na maredio makubwa. Nina mabifu na watu wenye hela. Kwa nikija kutekwa sasa hivi Dudubaya haonekani. Ndio asingiziwe Mama Samia. Ndio asingiziwe usalama wa taifa. Mimi na mabifu yangu baba. Ushanaelewa vizuri. Kwa hiyo Gwajima yuwe, mimi naweza namuita is my brother, sababu ni msukuma mwenzangu kutoka Koromije. Mimi Kisesa, you are my brother. Usianze kuichafua serikali kwamba watu wanatekwa. Tunatekana sisi kwa sisi. Mfano tu Mbengo, kipindi mimi naishi na Jose, ndio naongea ukweli. Je, Jose ni serikali? Mbona alituma polisi kuja kunikamata mimi? Wakaniweka polisi Oysterbay 21 days bila mtu kujua, na simu imechukuliwa, Instagram imechukuliwa. Ndio mwanangu Maria akakinukisha. Sijawahi kumwona babangu aonekani, kwa sababu watoto wangu wote sikaji bila kuongea nao kwa siku. Ndio kikanuka, nikapelekwa mahakamani pale Victoria, mahakama ya wilaya ya Kinondoni, bila mtu yote kujua. Hili ni kosa zamana. Nikaenda Segerea 8 days Segerea, nikatoka. Mheshimiwa Kimama Mwakalinga, tena ni kutoka kwenu Mbeya huko, mama ubarikiwe sana, kaniambia wewe unapata zamana. Nikapata zamana. Kwa hiyo je, hapo kwenye mfumo ningewekewa sumu hata polisi Oysterbay, hiyo ni serikali? Hapo hiyo kesi yote na bifu na Jose, nimepelekwa mahakamani bila mtu kujua. Nimeenda Segerea siku 8, sio serikali. Na ningeuawa hata kule Segerea, ningeletewa kinywaji alafu kina sumu, ningekufa. Sio serikali, ni huyu adui yangu ambaye tunagombana. Sio, umeshaelewa vizuri? Kwa hiyo Watanzania, mimi nina mabifu kibao. Hata ukisikia nimekufa usilaumu serikali, kwa sababu nina maadui kibao, kuanzia mashoga na vyama vyao, kuanzia vyombo vya habari hivi nina bifu nao. Kwa hiyo usisingizie serikali. You get my point? Wana CCM wote pale Mtongani, Salasala, Mikocheni chama wanasema Gwajima hatumtaki tena. Kwa hiyo akashajua hili jimbo hachukui. Hili jimbo la Kawe Gwajima hachukui. Mimi nakwambia niko hapa. Nikiongea kitu lazima kitokee. Kuanzia Mikocheni chama mimi nishaenda. Unapajua Mikocheni chama? Karibu na Shoppers kule. Niliwauliza wana CCM kwa sababu kule kuna eneo kubwa la CCM, kuna frame kibao. Nikauliza, vipi huyu mbunge wenu? Wakasema hatumtaki hata kumuona. Kila akija hapa anatupa 5,000 5,000. Wapiga kura ni watu wazima, soma bodaboda. Wakasema hatumtaki, akija hapa na lihama likubwa 5,000 5,000. Kafanya kitu gani Kawe? Hajafanya Gwajima. Kwa hiyo kashajua hii ngoma jimbo la Kawe hachukui, ndio maana anaanza kuweweseka. Kumbukeni hata kipindi Mama Samia akaingia madarakani, yeye akiwa mbunge alianza kusema nataka kugombea urais. Sasa wewe hivi, wewe kiongozi wa dini, wewe ni mbunge na unataka urais, wewe huna kiasi, wakati Mwenyezi Mungu alishasema binadamu uwe na kiasi. Sasa wewe kiongozi wa dini unataka mavyeo yote, mavyeo yote ni wewe. Mbona mumuoni Boniface Mwamposa ametulia tu Kawe pale anafanya kazi? Kwa nini asemi Mwamposa anatokea Mbeya akagombea ubunge? You get my point? Lakini wewe ni kiongozi la dini, ubunge wewe, unataka urais wewe, sijui dini wewe, haipo hiyo. Kwa hiyo you are my brother, wewe ni sukuma mwenzangu, kapeleka maendeleo Ukatoe uchawi kule Koromije. Hakuna kijiji watu hawajasoma, watu wanaamini uchawi. Koromije ndo anapotokea. Kwa nini kanisa lako umelijenga Dar es Salaam? Kwa nini ubunge wako unaishia Dodoma? Kwa nini maisha yako yanaishia Kawe? Peleka maendeleo Koromije. Wewe ni msomi, kajenge hata mashule ili watu watoke kwenye undindindi, kama Julius Kambarage Nyerere alipigania ujinga na nini? Sema na wewe. Watoe kwenye ujinga, wasiamini uchawi. Unajua Mbengo, ukikuta jamii yoyote inaamini kwenye uchawi, hata mtu akiumwa hawampeleke hospitali, wanajua akafanya nini? Ndio Koromije. Sasa nyinyi wa Tanzania mnao support hii interview, hii place ya my brother ni msukume mwenzangu Gwajima. Sasa mwambieni tena kwenye comment, mbona kwenye kijiji chenu Koromije hujaenda kujenga kanisa? Mbona ngoja nikwambie kitu kimoja Mbengo. Mbona Roma ni Katoliki? Ilivyo Roma ni Katoliki, wakiona kuna eneo lina uchawi sana, wanaenda pale kufanya nini? Kujenga kanisa, kuhubiri dini, kujenga mavyuo, kujenga mashule. Ndio unasikiaga hospitali za mission, unasikia vyuo vya mission, unasikia nini? Uongo kweli? Hiyo ndio maana ya dini. Sasa na wewe acha ya matango poli yako, peleka uwekezaji wa kielimu Koromije.